Jana nimekubali pia ya kwamba serikali itatoa pesa tuajiri mahakimu zaidi, na hawa mahakimu zaidi ambao tunawaajiri ni wale wataenda katika section ya anti-corruption, wengi wao ndio wale wafisadi ambao ni sugu, tukabiliana na wao, kwa sababu wanazungushana pale. Kesi ya ufisadi inachukua miaka 10, miaka 20. Kuna ingine hata iliamuliwa juzi, ilikuwa inaitwa Anglo Leasing, ni ya 30 years ago. Sasa hata hawajui, watu hawajui ile ilikuwa Anglo Leasing ilikuwa nini. Watoto walizaliwa wakaenda mpaka wamemaliza university na sasa ndio wanaambiwa mambo ya Anglo Leasing. Hii mambo ya expeditious ensuring, and that is the reason why yesterday we convened a whole of government summit between the judiciary, the legislature, and the executive, so that together we can deal decisively, firmly, and in an organized manner with the challenge of corruption, the challenge of incompetence, and the challenge of vested interests that is undermining the development of our country, that is sabotaging the transformation of Kenya, and that is denying young people in Kenya an opportunity to have a job, that is denying many citizens an opportunity to get treatment, that is denying many citizens their rights as provided for in Section 43 of the Constitution of Kenya, economic and social rights. And I want to promise the country that together, united, we are determined this time round, we must root out the corruption menace in the Republic of Kenya. We are going to deploy every resource. We are going to mobilize every Kenyan to make sure that we deal with corruption, we eliminate what is taking our country backwards, and the incompetence and the vested interests that are sabotaging our country. Mambo ya kutatua shida ya mashamba ni kazi yetu kama serikali. Kwanza ile watu wote hapa nimesikia vile gavana amenieleza ya kwamba kulikuwa na watu walipatiwa loan na AFC, interest imezidi, imeenda juu sana, na sasa amewacha mimi niwatangazie mambo yote ya interest. Hiyo alikuwa anasema ilikuwa 15,000, sasa imefika karibu 50. Mambo ya interest tutaondoa kama serikali. Tunaelewana? Na mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu, wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary, tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza pia wananchi wote wa Kenya, tuungane na tusaidiane ili tuondoe ukora, ufisadi, utapeli, ndio Kenya iweze kwenda mbele. And I want to assure every Kenyan, and I even want to ask all leaders from all areas, including the civil society, Including religious organizations, including leaders in the opposition, leaders in government. All of us must close ranks because corruption, incompetence, and vested interests are a big threat to the Republic of Kenya. They are what has made this country not move forward. They have undermined every agenda to take our country forward, and they are so brazen that they can challenge anybody. And I want to promise the people of Kenya, I am ready, willing, prepared to lead the charge against this monster until we bring it down. And for our friends in the opposition, rather than create unnecessary controversy about where the meeting should have been, whether the meeting should have been, and all that, please, I want to implore you, bring your ideas. If you believe that corruption is a menace in Kenya, if you care about the Republic of Kenya, give us your ideas on how we are going to deal with the menace of corruption in Kenya. Contribute your ideas if you are in whatever section of government. We expect the legislature, the entirety of the legislature, both in the opposition and in government, to work together in the legislature to propose to us legislative, administrative, policy positions that can work in tandem to empower our criminal justice system, to empower the judiciary, so that we can deal with the challenge of corruption and give us ideas and give us their contribution towards dealing with this challenge. It is not necessary for us to have a controversy on a matter that requires the collective will and the collective effort of all the people of Kenya. Hii shule ama college ni ya muhimu kwa sababu ndio mahali tutapanga vijana wetu na masomo ya taaluma mbalimbali. Many courses are going to be taught in this Gilgil Technical Training College. Hapa tutakuwa na kosi ya aina nyingi na tunatafuta vijana wengi katika ile mpango tuko nayo ya maendeleo ya Kenya. Tuko na mpango ya housing, tuko na mpango ya digital jobs, tuko na mpango ya masomo ama tuko na mpango ya afya. Tunahitaji vijana ambao watakuwa wamesomea taaluma mbalimbali kwa colleges zetu za Kenya, ikiwemo college hii yenu ya Gilgil. Kwa hivyo this is going to be a very important facility in developing and sharpening the human capital we need to drive the development of Kenya. Na ndio sababu hiyo nimekuja kuifungua rasmi na kuwaambia ya kwamba hii college itakuwa katikati ya mipango yetu ya kupeleka hii Kenya mbele. Niwatangazie ya kwamba tayari nimeongea na marafiki ambao watashirikiana pamoja na sisi kuleta equipment ya college hii. Leo jioni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi anasafiri, na kati ya mambo anasafiri kwenda kukamilisha ni equipment ya TVET ya Gilgil, ikiwemo equipment zingine za colleges 70 katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha apart from what we have done in all the other colleges, we are going to equip another 70 technical training colleges, including this one. Na mimi nawauliza Wakenya, na mimi nauliza wale vitengo zingine za serikali, I want to ask all institutions of government, wale walio bunge, wale walio katika judiciary, sisi tulio katika executive, tuungane kuhakikisha ya kwamba vijana mamilioni wa Kenya wanapata nafasi ya ajira katika taifa lao kupitia mpango maalum ya housing na zile mipango ingine tumeweka kama serikali, kwa sababu hawa vijana ambao tunawapangia ajira ni vijana wa taifa letu la Kenya, ni vijana wa kila mtu, sio kijana ya mtu mmoja, sio vijana ya jamii moja, sio vijana ya sehemu moja, ni vijana wa taifa letu lote la Kenya watapata nafasi ya ajira katika mpango huu.
Pia mjumbe wenu amesema pale Gilgil Town pia tuko na program kubwa ya mambo ya kuwa na Kenya Medical Training College. Mama huyu amesema ataweka milioni 10, mimi nitasaidia yeye milioni 20, na ikibaki ikihitajika pesa ingine huko mbele tutapangana na yeye. Sasa wewe Martha, enda anza kujenga, mimi nitakupata hapo mbele. Mimi nitajaribu kuweka pesa hiyo 20 million kwa hiyo budget inakuja mwezi wa 6, wewe anza na yako. Si namna hiyo? Si nimpate mbele akiendanga? So nitakupata mbele ndio tuendanishe pamoja. Vile vile mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, nilikuwa Nakuru juzi na niliwaambia tuko na program kubwa ya housing, kwa sababu nilisimama hapa katika hii uwanja na nikasema tutapanga vile vijana wa Kenya watapata ajira, kwa sababu tatizo kubwa ya Kenya ni kukosekana kwa ajira. Ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana wengi wamemaliza form 4, wamemaliza shule, wengine wako na certificate, wengine wako na diploma, degree, lakini ajira ndio haijapatikana. Si ni kweli? Na tukasema tuko na mbinu kama serikali, lazima tuwe na mpango. We must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs for the young people of our country. Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing hapa Nakuru County. Mpango ya Nakuru County ni kujenga nyumba 30,000 kwa hii Nakuru County. Nyumba ngapi? 30,000. Na tunahitaji vijana zaidi ya 40,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Munanda, nyinyi mko tayari kwa hiyo mpango? Vijana wa hapa, mbona sikii sauti yenu? Ama kila mtu wako na kazi hapa? Vijana mko na kazi? Si tupange hiyo kazi? Na tulikubaliana kazi ni nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi?